Haya, kisha chombo ambacho tunakitumia sana kuhakikisha kama una mawe ni vyombo viwili. Kuna kitu inaitwa ultrasound ama CT scan. Ushafahamu? Lakini ile tunaita gold standard ambao sasa hiyo haiwezi kutudanganya na itatupatia a straight diagnosis ni CT scan. Although it's a bit expensive, lakini hiyo ndio yani huwa haina, yani kwamba let's say ufanye CT scan na ukute hukuona ile stone, basi most likely pengine ni jambo lingine, Si ile stone.
Lengine.
Lakini ultrasound, saa ingine unaweza kufanya ultrasound na ukute kama hukupata yule radiologist ama radiographer mzuri wa yule anayeshughulika kufanya ile, akiwa hana makini, anaweza kukosa lile stone.
Kuliona, Mpaka kuwe na makini.
Kisha Akwambie hii ultrasound iko normal, ukaona sasa wewe basi kila kitu chako ni sawa, uende zako nyumbani.
Kumbe ugonjwa uko pale pale.
Ushafahamu? Kumbe una pale pale. So huwa ndo tuna insist saa ingine ikiwa dalili zote zinaonyesha kwa upande wa vile ulivyo present, yani ghafla na unaumwa na mikojo pengine pia na dalili ya damu kidogo, basi huwa tunasema CT scan ni muhimu.
Ni muhimu.
Saa ingine hata we bypass ile ultrasound, tunaenda straight away kufanya CT scan, na saa ingine ndio inatuonesha.
Kwa CT scan.
Sasa hiyo CT scan itatuonesha kwa mfano ile jiwe sasa lipo wapi. Saa ingine jiwe linaweza kuwa liko kwenye kidney bado, liko katika mlango ule unataka kuteremka sasa, ama limeshateremka lakini kwenye mrija, mrija aidha mrija juu ama mrija katikati ama mrija chini karibu na kibofu cha mkojo, ama iko kwenye mlango karibu na kibofu cha mkojo lakini limekita.
Kutoka, Ama chini.
Sasa jiwe huwa kama nilivyokuambia, as small as, mimi nishaona hata jiwe la milimita 2 mpaka milimita 3 pia ni mdogo sana, ambao kinaweza tayari kumletea mtu shida na akawa analia machozi, kwa sababu lile jiwe lenyewe utakaojue si jiwe ambalo liko duari, yani liko ati round ama liko smooth, huwa saa ingine lina ncha ncha.
Kidogo. Subhanallah. Lina edges huko, zadunga.
Sasa zile ncha sasa zinadunga kwenye ile hasa kisha alafu sasa inakuwa ngumu ile jiwe hata kuteremka, ndio zinamletea mtu shida zote hizi.
Kushuka. Subhanallah.
Sasa hiyo tunaita impacted stone. So mambo kama hayo, so tunapata kujua mambo mengi katika ile CT scan. Ile stone kwa mfano stone burden, yani ana majiwe mangapi, lile lile tu ama kuna mengine yako kwenye figo hasa yatateremka pia baadaye. Sasa inakufanyia unaweza kuplan namna ya utakavyomtibu utamtibu ule mgonjwa.
Namna ya kufanya treatment,
Yes.